Wote mnamuona? Kuna upande ambao haonekani. Anaonekana eh? Eh? Akija hapa na kule nako hawamuoni. Jaribu kupenyeza hivi.
Ndugu Tungi, walioko mbele yako ni wajumbe wa mkutano mkuu wa UWT mkoa wa Songwe. Watakusikiliza kwa dakika 3, watakuuliza maswali matatu kama yapo. Karibu.
Ndugu waheshimiwa meza kuu na ndugu wajumbe wote waheshimiwa mkoa wa Songwe, mimi nimesimama hapa kwa kutumia mkalimani wangu na jina anasema CCM oye, UWT safi. Anaitwa Tungi Kenneth Mwanjala, amezaliwa Kyela 1985, amesoma Dar es Salaam, shule ya sekondari amesoma Kilimanjaro. Baada ya hapo akasoma chuo kikuu Dar es Salaam mambo ya sayansi ya kompyuta. Pia ni makamu mwenyekiti katika shirika la vyama vya wenye ulemavu, na pia yupo katika ushirikiano wa vyama vya ulemavu Tanzania. Pia anafanya kazi mbalimbali katika nafasi mbalimbali katika mkoa wake. Alikuwa mwenyekiti mstaafu wa viziwi mkoa wa Dar es Salaam. Pia ni mjumbe wa chama cha viziwi mkoa wa Dar es Salaam. Vile vile amewahi kushirikiana katika mikutano mbalimbali katika nchi ya Afrika, yani barani Afrika pamoja na Marekani. Amesimama hapa akigombea nafasi ya mkoa huu wa Songwe kwa muda mrefu katika vyama vya ulemavu. Anagombea nafasi hii katika nafasi ambazo ni vyama vya ulemavu na sawa, amewahi gombea nafasi kama hii kabla, ila bahati mbaya kura hazikutosha. Safari hii ameamuaje kurudi na agombee katika eneo lake la nyumbani. Waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkoa huu wa mkoa wa Songwe, kwa heshima na taadhima, naomba kura zenu zote za leo. Asanteni kwa kumsikiliza.
Jamani, maswali. Narudia tena, maswali. Kina mama, maswali. Naomba utaje namba yako ndugu Tungi na uombe kura. Ataje namba yake, namba 1 hiyo. Ni namba yake ni 1 kwenye kundi lake.
Waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu, naomba kura zenu zote. Na kwa jina anaitwa Tungi Mwanjala kwa nafasi maalum za walemavu. Na ametaja namba, amesema namba 1.
CCM oye! Ndugu wajumbe, nimesimama hapa kwa sababu huyu mgombea yuko peke yake kwenye nafasi anayogombea ndani ya mkoa wetu. Sasa kwa sababu hiyo, kama mgombea ni mmoja, huwa tunapiga kura za ndio na hapana. Kwa hiyo inategemea sasa ridhaa yenu, mnataka kwenda kwenye kura au mnampitisha moja kwa moja? Msimamizi mkuu wa uchaguzi
Tumsikilize msimamizi mkuu.
CCM safi, akina mama safi. Nimechukua maamuzi yenu, ninawapongeza kwa maamuzi hayo, hongera sana. Kwa hiyo mmepitisha kwa kura nyingi, si ndio? Kura zote au chache? Zote mmempitisha.